Ngoja niwalete karibu. Mimi nikatafakari hivi, Mchungaji Karabaka, itokee siku niko nimelala nyumbani kwangu, alafu ni mfano ninatafakari, ninasikia hodi nagonga ngongongo nane, nikasikia ni mimi Yesu niliyekukomboa, Mungu wa mbingu, Mungu muumbaji wa mbingu na nini. Ninafungua mikono na utomaso wangu, ni kweli wewe Yesu? Ananiambia ona alama hizi mwamba. Naambia nagusa kwenye matobo, mkuki nagusa. Kweli wewe ni mwamba, kweli wewe ni Yesu, ni Yesu. Najithibitishia. Yesu anaingia. Mbia sasa ngoja nitafute kile chumba kizuri. Inawezekana nikaacha hata chumba changu na mke wangu. Nikasema sasa kwa sababu ni Yesu, ngoja nimpeleke kwenye chumba hiki. Alafu na mimi ninalala wapi? Ni mawazo yangu. Alafu usiku huo wakati Yesu amelala kwenye nyumba yangu, chumba cha pili, the next door, Yesu yuko. Alafu anakuja mchawi. Ambia Pastor Karabaka, nataka nikuloge. Wewe unafikiri utakuwa na mashaka? Ningekuwa mimi ningeambia sasa mchawi, leo umeingia choo cha kike. Naambia Yesu we njoo. Naambia Yesu amka, jamaa ameingia choo cha nini? Mashaka ya nini? Yesu yuko pamoja nasi. Yaani Yesu amelala the next door to your room. Alafu wachawi wanakuja, unatetemeka.